Ile ya kwanza.
Wengine wakija uwambie no, unaibuko navyonipeleka slow.
Ah, hiyo iko sawa.
Wewe peke yako.
Alright, what's up? Mtazamaji mpendwa wa MUTISYA MAWEU Bench, karibu sana. Bado tuko maeneo ya Mombasa, ya pwani. Huko ni pwani, si Mombasa such as such, because tuko Kilifi County, lakini tukivuka mita chache tu hapa tuko Mombasa County. Kwa hivyo tuko kwa mpaka, tuko maeneo yanaitwa Mtwapa, na siku ya leo tumekuja kumtembelea msanii mmoja wa kizazi kipya, msanii chipukizi kabisa ambaye tunaenda kupiga story naye siku hii ya leo, atueleze mengi. Na ajabu ni kwamba huyu mwanamuziki kwenye ataenda kutueleza ako related na mwanamuziki mwingine gwiji katika Benga Ukambani. Karibu sana bro.
Yeah, asante, poa poa.
Yeah, vipi? Yeah, asante kwanza, umetupokea vizuri.
Eh, nashukuru.
Habari ya huko?
Salama kabisa.
Jitambulisha kwa mashabiki.
Mi naitwa Brian T. Francis, lakini jina usanii naitwa Brayo. Yeah, ukienda YouTube utanipata naitwa Brayo. Ngoma zangu pia ziko pale.
Karibu sana. Hii inaitwa Bench ya MUTISYA MAWEU.
Yeah.
Inajulikana si hata Ukambani, Kenya na hata diaspora. Na so karibu sana kwa bench. Yeah, nimefurahi kukuwa pamoja nawe. Hebu tueleze tu historia yako ya muziki tu kwa ufupi.
Yeah. Mziki nilianza kitambo, lakini ile kuchukulia mziki serious nilianza 2018, ile kuandika andika. 2019 nikarekodi ngoma yangu ya kwanza yaitwa Nimefika. Then 2020 nikarekodi, hiyo ilikuwa ni ile msimu wa corona corona, nikarekodi ingine inaitwa Pepeta, na hiyo hiyo pia 2020 nikarekodi ingine inaitwa Yeye. Yeah, lakini so wajua mambo na mziki, mziki wahitaji capital, lazima uwe na mahali unapata pesa.
Wow.
So kwa sasa si ati niliacha, bado niko kwa soko, lakini sasa ni ile unatafuta cha kuweka.
Yeah. Umerekodi nyimbo ngapi so far? So far?
Nimerekodi tano, lakini zenye ziko kwa mtandao ni tatu.
Na zenye ziko kwa video?
Video bado, video ni audio.
Bado? Okay.
Yeah.
Naamini kwamba utafanikiwa na utaweza kuweka hizo picha. Nimesikia mangoma ni mazito mazito bwana, kama Harmonize na Diamond. Sijui kwa nini ulipenda hii mdundo wa bongo as opposed to mdundo wa Kenya hapa ama pia Wakamba wa Benga.
Unajua kwanza mi ile ufunuo wa mziki kuja kuupata niliupatia huku pwani. Na sasa mziki huku wa pwani singeanza kuimba zile ngoma za Nairobi sababu mostly huwa zaimbishwa wanasikiza huko. So nikaamua nije na mfumo wa kihuku, wa kibongo ama wa huku Mombasa. Pia kitu ingine nikaona singeweza imba Kikamba kwa sababu babangu anaimba Kikamba na mimi nataka kuimba Kikamba. So nikaona kidogo niipindue iwe somehow unique ama iwe in a modern way.
Oh yeah.
Yeah.
Kufikia hapo, hebu eleza mashabiki sasa, huyo baba yako unayemtaja anaimba Kikamba ni nani?
Babangu mnaisikia nasema babangu anaimba Kikamba ni Kitungui Mukangile.
Ah, ule jamaa wakasema hiyo.
Okodha ime hiyo usiwe vyakwa. Yese.
Ule jamaa kupepeta gita mpaka na meno.
Kupepeta na meno.
Wazi wazi.
Hakuna mwingine kama huyo hapa Kenya.
Ah, wamejaribu ameshindwa.
Sasa ndio babangu. Ndio babangu na pia katika muziki wangu huwa ananisupport. Anaambia muziki ni hivi na hivi ni hivi. Yaani as in niko na guideline nyingine sawa sana. Sababu babangu ni mtu anajua hayo mambo sana.
Oh yeah. Ah, hiyo inafurahisha pia vile umeadopt hii mfumo mpya, kwa sababu maisha inasonga, tunasonga mbele na watu wana change kama youth siku hizi wanataka hizo ngoma. Kwa hivyo naamini kwamba hiyo soko yako iko poa. Wewe ni ujikaze, ujitie, ujitume. Unajua ukijituma Mungu atafungua njia.
Ni ukweli.
Ya hiyo mambo yote itawezekana. Hata yeye ukimweleza babako historia yake akueleza. Unajua siku moja alinichekesha sana akiwa katika hii bench. Aliniambia ilibidi anunulie jamaa mwingine kidheri ya 30 bob. Ndio akamuintroduce kwa producer. Nyinyi mko afadhali, hata wewe unaweza ingia tu studio hapa na urekodi ngoma utoke nayo leo leo. Wakati wetu ilikuwa mgumu, but tulivumilia na tukajikaza na ndio maana tumefika hapa.
Kweli.
Sasa tuangalie sasa maono yako ama matarajio yako katika hii fani ya muziki. Unataka kujikuta wapi? Unataka kuwa wapi kimuziki?
Mziki, kusema kweli mziki nataka niwe mahali. Nataka mziki huo unanilipa. Yaani in the next like 2 years or 3 years, niwe in a way that watu wananijua. Unajua kuna watu wananijua.
So far utaenda, kuna mahali unaitangwa unaenda unapiga kagigi hivi?
Naendanga hata nilikuwa na hizo video lakini sijaziweka kwa YouTube. Huwa niko nazo nini show naenda nini.
Ukienda weka kwa YouTube ndio watu waanze kujua kabisa, because ikiwa audio watu wanajua sauti, lakini wakijua sura inachangia pia kuinuka kwako.
Ni kweli. Pia ni muhimu.
Pia kuwa marafiki na ma DJs bwana. Hata kama utaenda ufike huko, upige tu, wakupatie tu mahali ushike mic kidogo useme mimi ndio Brayo ni hapa.
Huwa naenda hata hizi marodi show nini, huwa naenda nini na changamsha watu nini, watu wananijua huku mtaani, naelewa.
Unaenda? Aha. Oh yeah. Okay. Sasa kwa sababu ya muda na tumechelewa leo, kumenyesha sana asubuhi hata pandele ya kwetu. Na mimi tutafika hapo, lakini tutakuja kwa awamu nyingine kuwa na muda wa kutosha ndio tupige story kabisa kabisa kwa undani, na ndio hata tujaliane tuone. Na at the same time unaweza kujiunga na, kama kuna ngoma tano unaweza kujiunga na Muziki Poa, anajua hata yeye yuko huko, ndio tuanze kuwauzia muziki wako kwa mtandao. Sisi tunaendelea hata na audio, si lazima uweke video, but ukiweka video baadaye hiyo ni poa kabisa.
Oh. Sawa.
Sawa basi, neno la mwisho kwa mashabiki, waambie YouTube channel yako subscribe.
Naitwa Brayo, ama ukienda YouTube ukisearch Brayo yeye, Brayo nimefika, Brayo Pepeta utanipata. YouTube channel yangu inaitwa RJ6, utanipata pia, usubscribe, like na comment na ushare pia.
Okay.
Nawapenda sana mashabiki.
Asante, tunawapenda wote. Kumbukeni pia kusubscribe kwa MUTISYA MAWEU. Asanteni. Nini basically ya? Kitu ya kwanza introduction. Ni nani? Nini? Then si
Jina yako Brian Francis ABCD, kijana wa Franco, msanii wa ngoma za benga, very brief, sawa?
Sawa.
Ngoma ama bongo bongo.
Za bongo. Sawa.
Then sasa ya nitakuuliza venye ulianza kuimba na nini kufikia so far, kufika ngoma yako inakupelekaje na nini. Then tumalize tu briefly.
Sawa.
Okay. Tunangoja wewe.
Hata hiyo ni behind the scenes, mnaweza anza sasa.
Naanza sasa. Okay, sawa.